Watoto zaidi ya 1800 wamefariki mkoani Singida kutokana na changamoto mbalimbali baada ya kuzaliwa, huku vifo zaidi ya 130 vitokanavyo na uzazi kwa akina mama vikiripotiwa katika kipindi cha miaka 5. Akiwasilisha taarifa katika kikao cha uzinduzi wa mpango wa usafirishaji wa dharura kwa akina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga M-Mama, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto Christoweru Barnabas amesema sababu zinazochangia vifo vya akina mama ni kutokwa damu nyingi pamoja na kifafa cha mimba.
Sababu za vifo hivi vya kina mama ambavyo vimetokana na uzazi, aidha akiwa mjamzito ama wakati wa kujifungua, tunaona sababu kubwa inayoongoza ni kutokwa na damu nyingi baada ya mama kujifungua, ambayo kitaalamu tunaita PPH. Alafu ikafuatiwa ni ile rangi ya bluu, ikafuatiwa na kifafa cha mimba au kifafa cha uzazi ambayo imeonekana hapo vifo 10 kati ya vile vifo 45 vilivyotolewa taarifa. Alafu ikafuatiwa na kuchanika kwa kizazi wakati mama anajifungua, tulikuwa na idadi ya jumla ya vifo 4. Lakini hapo utaona sababu zingine zimechangia vifo 3, 2 mpaka na kifo kimoja ambavyo vinaonekana.
Aidha, mratibu huyo amesema kushindwa kupumua, ulemavu pamoja na kuzaliwa njiti ni miongoni mwa sababu zinazopelekea vifo vya watoto wachanga mkoani hapa.
Hapa ni mtoto aliyezaliwa mwenye umri 0 mpaka siku 7. Hawa ni watoto wachanga ambao tunaona vifo vyao vimekuwa vingi sana. Kwa mkoa mwaka 2020 tulikuwa na vifo 747, 2021 tukawa na vifo 681, lakini Januari mpaka Oktoba mwaka huu tuna vifo 436.
Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amesema mpango wa M-Mama ambao umezinduliwa mkoani Singida unakwenda kuondoa tatizo hilo, kwani unalenga kuwatambua madereva ambao watakuwa tayari kuwawahisha hospitalini akina mama wanaopata dharura ya kujifungua.
Mheshimiwa Rais amekuwa akituagiza kufanya maboresho zaidi na kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke anayefariki kutokana na ujauzito au kujifungua na hakuna mtoto anayefariki kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika. Mkoa wa Singida umetolea taarifa ya vifo vya kina mama vitokanavyo vya uzazi 46 kwa mwaka 2020 na vifo 44 mwaka 2021. Aidha, kwa Januari hadi Oktoba 2022 vifo 45 vimetolewa taarifa. Hali hii haikubaliki na ndiyo maana serikali inachukua hatua hii kuokoa maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Mfumo huu wa M-Mama utahakikisha kuwa vituo ngazi ya zahanati na vituo vya afya na wateja wenye dharura waliopo kwenye jamii na wanapata usafiri wa dharura utakaopatikana wakati wote. Kwa kuwa magari yetu ya kubeba wagonjwa yapo machache, tutachagua na kuwatambua wamiliki wa magari katika kila kata na kuingia nao mikataba kupitia halmashauri zetu. Madereva hawa wataingizwa kwenye mfumo wa M-Mama ambao kwa sasa unaendeshwa na serikali kwa kushirikiana na wadau, na watahusika kutoa huduma za usafiri wa dharura pale tu magari yetu ya kubeba wagonjwa yatakapokosekana kwa sababu mbalimbali zinazoeleweka. Muhimu kuhakikisha kuwa kila mama mwenye dharura anafikishwa sehemu stahiki ili aweze kupata huduma bora na kwa wakati.
Kumekuwa na huu mfumo wa kitaifa wa kuratibu dharura za mama wajawazito na watoto. Na naomba kusema tena, dharura za mama wajawazito na watoto ni kwa kuanzia, kwa sababu mfumo wenyewe ulivyotengenezwa sasa hivi unaitwa NEMS, National Emergency Medical Services System, ambapo kwa sasa mama ni kipengele kile cha mama wajawazito na watoto wachanga, lakini mfumo wenyewe ni mpana zaidi ya mama wajawazito na watoto wachanga. Kwa hiyo baada ya muda fulani serikali itakapokuwa imeendelea kutengeneza vizuri zaidi, mfumo huu utakuwa una uwezo wa kupokea all emergencies. Kwa hiyo hata ikitokea labda mtu amepata dharura labda ya ajali au nini, vitakuwa vinaratibiwa kwa namna hiyo. Lakini kwa kuanzia ni dharura za mama wajawazito na watoto wachanga.
Baadhi ya washiriki katika kikao hicho wameishukuru serikali na Vodacom ambao ni wadau wa mpango huo, wakisema utasaidia kiasi kikubwa kuondoa tatizo hilo.
Mfumo ni mzuri sana, na mfumo huu tukiusimamia vizuri, hakika tutaepusha vifo vingi vya kina mama na watoto.
Swala tu ni namna gani tutakavyojipanga na wananchi wetu kule ili kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anauchukulia huu mfumo ni mfumo ambao utaokoa maisha ya watu ambao wanapoteza maisha wengi zaidi.
Imeonyesha ni jinsi gani kwamba serikali imebuni mpango mzuri kwa ajili ya kuokoa watu wake, na taifa lazima liwe na watu, na unapokuwa kiongozi lazima uwe na watu, ujue usalama wa hao watu wakoje, wanapata huduma wapi, ndio taifa jema. Kwa hiyo mpango wa serikali wa kuokoa mama na mtoto ni jambo la heri. Ameongea mwenyekiti mmoja kwamba ile grafu ilivyokuwa pale ni ndefu kwa mwaka. Kwa mwaka ni watu wengi wanapotea, watoto wanakwenda, wamama wanakwenda, lakini je, kwa miaka kadhaa ni watu wengi wanatutoka, lakini wanaondoka, lakini sasa inaonekana kwa sababu ambazo hizo ambazo wamekosa huduma.
Tumezungumzia kwamba baadhi ya nchi za wenzetu, alizungumzia Mheshimiwa Mwanga pale, wamekuja kujifunza. Hii sio ya kwanza, na mimi siku zote huwa napenda kuwa nimenyoka. Sio ya kwanza kwa watu kujifunza kwetu. Kuna mambo mengi wamekuja kujifunza, wamefanya kule vizuri zaidi na bado endelevu, lakini sisi walipokuja kujifunza tunakuwa chini. Ni kwa nini? Tujitafakari. Na kama tunakwenda na mradi huu, tumeamua kweli kuubeba jinsi ulivyo, basi tuone kwamba waliojifunza sio watuzidi, sisi tuwe mbele zaidi yao.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.